Jua kuna vitu ambavyo vimepotea katika nyumba yangu. Na kwa hivyo akaondoka na kuwafuata, akawapata mahali pamoja walikuwa wamekaa, na akawauliza, kuna vinyago vyangu vimepotea, je, mnaweza kuwa na hivi vinyago? Na huyu mwanamke ambaye alikuwa amelipiwa gharama kubwa sana akapatikana, yeye ndiye alikuwa na vile vinyago. Hakuwa ameangalia na kuona kwamba the sacrifice that had been made, hakuangalia aone gharama iliyotolewa, na kwa hivyo yeye akabeba vinyago, miungu ambayo baba yake Labani alikuwa nayo. Biblia inaendelea inasema hivi, kwa nini mataifa husema yuko wapi Mungu wao? Watu wameendelea kufananisha mambo na Mungu. Kuna watu ambao wamevibeba vipuli fulani, kuna watu ambao wameweka mali fulani, wako na vinyago mahali fulani katika vijumba vyao, wako na vinyago fulani katika mahali pengine katika biashara zao. Nao wale wana wa Israeli wa pengine walikuwa wameangaliwa na wakaonekana kwamba they are not faithful to the cause of God. Na kwa hivyo wale mataifa ambao walikuwa wamezungukia Israeli wakawauliza, yuko wapi Mungu wenu? Bwana asifiwe sana. Naye mwandishi wa Zaburi akafikia mahali akajua ati kwamba wametoka katika mateka, wametoka katika mateka Babiloni na wameingia katika maisha ya ukamilifu. Naye akajibu hili swali akasemaje? Akasema, kwa nini mataifa husema yupo wapi Mungu wao? Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao wanakutazamia, kuna watu ambao wanakufuata katika maisha yako, wanaona pengine maisha yamekwenda mrama, wameangalia wewe, wanaona kama kwamba hauna tegemeo. Bwana asifiwe sana. Mwandishi wa Zaburi akasema, naye Mungu wetu yuko wapi? Mungu wetu yuko mbinguni. Bwana asifiwe sana. Watu wengine wameangalia, wameona katika environment fulani watu fulani hawaendelei, wanawaangalia na kusema kwamba hawa watu hawana tumaini, kazi zao zimeisha na korona, biashara zao zimeisha na korona, matumainio yao yameisha na korona, wapendwa wao wamekufa na korona. Wanawauliza, na nyinyi tumainio lenu liko wapi? Bwana asifiwe sana. Naye mtu ambaye ni mwerevu, mtu ambaye anajua tumainio lake ni lipi, anawajibu kwa kiburi, anawaambia tumainio langu ni katika Mungu ambaye anaishi mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumainio letu si katika ujanja wetu, hapana. Tumainio letu si katika akili zetu. Tumainio letu si katika hali ya kujua teknolojia, hapana. Tumainio la mwanadamu liko katika Mungu ambaye yuko hai.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa watu wengine wametengeneza sanamu, wametengeneza vinyago, viko na macho lakini havioni. Haleluya.
Amen.
Viko na masikio lakini havisikii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Viko na mikono lakini haziwezi fanya kazi.
Amen.
Viko na miguu lakini haziwezi tembea. Haleluya. Lakini Biblia inaniambia kwamba Mungu ambaye yuko mbinguni huwa anatembelea watu wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye hutembelea watu wake. Yeye hutimiza na husikia. Biblia imeniambia kwamba masikio ya Bwana huwa yanasikia.
Ndio.
Haleluya. Kuna watu ambao wameweka vinyago lakini havisikii. Wameweka, wamechonga macho lakini yale macho hayaoni. Lakini Mungu wa Israeli, Mungu wangu, Mungu wako ambaye anaamini Mungu, yeye yuko hai. Haleluya.
Amen.
Watu wakiona kwamba umeisha, ni wakati wako wa kuambia my God is alive and well.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
My hope is not on anything else, but my hope is on unfailing love of God.
Amen.
Hallelujah. Unaweza kosa kuwa umekula chapati jana, usijali. It is not chapati that will keep you alive. God of heaven will keep you alive.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Your hope is not on anything else other than the God of heaven.
Amen.
Biblia inasema hivi, lakini mikono yake hazishiki, miguu hazienendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Wazifanyao watafanana nazo, kila mmoja anayezitumainia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Where is your God? Where is your God? Mungu wako yuko wapi? Je, Mungu wako ako katika vipuli? Mungu wako ako katika vitu ambavyo watu wanajifunga katika viuno vyao? Mungu wako yuko katika mali yako? Mungu wako ako katika magari yako? Aha. Mungu wako ako katika uhusiano wako? Hatunajua so and so, so you are safe. Let me tell you, so and so will die, and therefore your hope will die. But if you put your hope on God, the unfailing God, the unshakable foundation, therefore your firm foundation shall not be shaken.
Amen.
Biblia inasema, what will the righteous do when the foundations of the earth are shaken?
Amen.
Hallelujah. When your foundations are shaken, what will you do? When your hope will be shaken, what will you do? Ambao unamtazama nyumbani, what will you do when you lose your job? What will you do when those people you trust die? What will you do when you are divorced or separated? What will you do? What will you do when you lose your car? What will you do? Biblia inasema kwamba what will the righteous do? Hallelujah.
Amen.
It is only those that trust in God that are sure of their future. Ni wale ambao wanamwamini Mungu wako na tumainio la maisha ya baadaye. Hallelujah.
Amen.
Even if you have no intelligence. Oh, watu wengine wanapoangalia na kuona kwamba wewe haujakamilika,